Kitu kilicho ndani yako Mungu ameweka kikuinue, usiogope wakikufukuza, watakuja kukutafuta.
Wamepotea kabisa. Sasa watu wengi wamependa fedha, wamejipenda wenyewe, wamemsahau Mungu aliyewaumba, wamepotea kabisa. Yesu alisema, "Mimi nitarudi tena." Wakati wa mambo mengi, wakati vita imejaa ulimwengu, jihadhari mwenzangu. Yesu alisema, "Mimi nitarudi tena." Wakati wa mambo mengi, wakati vita imejaa ulimwengu, jihadhari mwenzangu.
Sasa watu wengi wamependa fedha,
wamejipenda wenyewe, wamemsahau Mungu aliyewaumba, wamepotea kabisa. Sasa watu wengi wamependa fedha, wamejipenda wenyewe, wamemsahau Mungu aliyewaumba, wamepotea kabisa. Yesu alisema, "Mimi nitarudi tena." Wakati wa mambo mengi, wakati vita imejaa ulimwengu, jihadhari mwenzangu. Yesu alisema, "Mimi nitarudi tena." Wakati wa mambo mengi, wakati vita imejaa ulimwengu, jihadhari mwenzangu.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka.
Nikirukaruka nikiimba.
Hosana, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba. Hosana, amen. Nina siri,
nina siri naye Yesu,
yanifanya
niwe jasiri.
Kwa amani,
kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha
nikirukaruka.
Hosana,
Wakaone nuru ya Injili, tunaiangusha katika jina la Yesu, na tunaomba Roho Mtakatifu akatawale kwenye mioyo ya wazee, wamama na vijana walio kwenye uwanja huu, na ili wakaamini na wakaokolewa. Pokea sifa, maana wewe ni mwaminifu, na ni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nisaidie kuweka mikono yako pamoja tunapomleta mtumishi wa Mungu, mzee wetu wa kanisa, katika jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe. Asa jioni ya leo ninamshukuru Mungu ni kwa sababu ya uzuri na hata wema wake, ni kwa sababu ya matumaini ambayo ametia ndani yangu. Na jioni hii tuko hapa na ili tukuletee habari ya matumaini, tukuje tukuambie ya kwamba kuna Yesu anayeokoa. Bwana atukuzwe. Yawezekana umepita mambo mengi, yawezekana umekutana na mambo mengi, lakini jioni ya leo tumekuja tukuambie ya kwamba kuna mmoja ambaye ukipatana na yeye mambo yako yanabadilika. Kwa hivyo jiandae, na ili ya kwamba wewe ambaye haujamjua Kristo usiondoke kwa mkutano huu kama jinsi ulivyokuja, maana Yesu yuaja na hakawii. Maandiko inasema ya kwamba yeye hakawii kama vile wengine wanavyodhania, lakini hutuvumilia na ili ya kwamba tupate kutubu. Kwa hivyo jioni ya leo usikose nafasi hii, maana huyu Yesu amekuandalia nafasi hii na ili upate kumjua. Kwa hivyo jioni ya leo ninaitwa Kariuki, nimeokoka. Kando na kuwa ndani ya kanisa, ninamtambua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninataka tu kwa dakika fupi ama dakika chache unipe nafasi yako, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Marko kuanzia mstari wa 24, maandiko inasema ya kwamba akaenda pamoja naye mkutano mkubwa ama mkutano mkuu, wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja aliyekuwa mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matibabu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari ya Yesu, alipita katikati ya mkutano na nyuma akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba kuna nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana atukuzwe.
Amen.
Jioni ya leo yawezekana hii ni habari ambayo unaielewa, lakini tumekuja tukuambia ya kwamba maandiko inasema kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mwanamke, na maandiko inasema ya kwamba alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12, lakini maandiko inaelezea ya kwamba alikuwa amegharimika kwa mali zake nyingi, na kando na kugharimika alikuwa amejaribu njia zote na ili ya kwamba apate kupona, lakini yale mambo hayakumsaidia. Yale mambo matibabu aliyoyajaribu hayakumsaidia. Lakini siku moja alipokutana na Yesu, maandiko inasema ya kwamba akiwa katika njiani ama shughuli za kila siku, akasikia ya kwamba kuna Yesu mwana wa Mungu aliye hai ambaye anapita, na maandiko inasema ya kwamba akaweka aibu yake kando, akamwendea huyo Yesu akasema ya kwamba hata kama nimekuwa nikidharauliwa, hata kama nimekuwa nikitukanwa, hata kama nimekuwa nikionekana kana kwamba sina matumaini, jioni ya leo nitagusa huyu mtu wa Mungu, nitagusa vazi lake, na ninajua ya kwamba nitapokea uponyaji. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba akang'ang'ana na watu. Maandiko inaelezea kwamba yeye alipita katika njia ya nyuma, maana yawezekana katika njia ya mbele angelipata nafasi, angezuiwa na watu kama ilivyokuwa kawaida yake.
Maana yawezekana hata kunuka alikuwa ananuka, lakini lile halikumjalisha, maana alijua ya kwamba nimekutana na mwanaume aliyesaidia wanaume. Haleluya!
Amen.
Jioni ya leo, haijalishi ni mambo gani ambayo umekutana nayo, haijaribu umegharimu ama umejaribu watu wangapi, waganga umewajaribu, wengine wamekudanganya hata wanakutoa mafupa na unajua ukitolewa mafupa utaweza kutembea vizuri. Huo ni uongo. Wengine wamekwambia letea kuku, tuletee kuku ya white na ili ya kwamba shida zako ziishe. Hiyo shida haikuisha, lakini jioni ya leo tumekuja na habari ya matumaini ya kwamba kuna Yesu. Yeye hahitaji kitu, anahitaji wewe peke yako ujitoe, na ili ya kwamba ukimpokea shida yako unapata suluhisho, maisha yako unapata nafasi ya suluhisho, hautalia tena. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haijalishi kana kwamba ni pombe imekukalia. Sisi hatukuzaliwa kama tumeokoka, tulikunywa vizuri na washa hiyo yako, tulikunywa hata chupa tungelikalia tushindane, lakini hii haikutufikisha mahali. Tulipojuana na kukutana na huyu Yesu tulibadilika. Haleluya! Na jioni ya leo hatujaling'aa bure, ni kwa sababu tumembeba Kristo. Haleluya! Hata nawe jioni ya leo unaweza beba huyu Kristo, na unajua ukimbeba Kristo mambo yako inabadilika, maisha yako yanabadilika. Wewe ambao uliokuwa umetupwa kando unapata nafasi ya matumaini.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke alipomkuta, alipomgusa vazi la Yesu, maandiko inasema damu yake ikakauka mara.
Yes.
Haleluya! Kwa sababu tu ya kugusa Yesu. Hiyo kiu uliyo nayo ya pombe, hiyo kiu uliyo nayo ya wizi, hiyo kiu uliyo nayo ya ukahaba inaweza ikaisha jioni ya leo. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana 9 mstari Yohana 7 mstari wake wa 37, Yesu akapiga ama Yesu katika ile siku kubwa Yesu akasimama na akasema ya kwamba aliye na kiu na aje kwangu anywe. Haleluya! Mstari unaofuata maandiko inasema ya kwamba aniaminie, kama vile maandiko yanavyosema, ndani yake patatoka mito ya maji yaliyo hai. Haleluya! Kwa sababu ya kumwamini Kristo, unaweza muamini.
Yes.
Yesu hajalishwi na kabila lako, hajalishwi na umbo lako, hajalishwi na vile unakaa, anajalishwa na roho yako. Waamini jioni ya leo akubadilishie maisha. Bwana atukuzwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba katika kitabu cha Proverbs chapter number 18 verse number 24, maandiko inasema ya kwamba ajifanyiaye marafiki wengi ni kwa ile nafasi ya kuharibika kwake mwenyewe, lakini kuna mmoja aliye rafiki wa kweli ambaye huambatana na mtu mpaka mwisho. Bwana atukuzwe. Unaweza jishikia huyu Yesu aambatana na wewe, akushughulikie maisha yako, akuoshe na uwe safi, umpate kukunywa huyu Yesu.
Amen. Amina.
Maandiko inasema katika Zaburi, muoje huyo Yesu usikie jinsi alivyo mtamu. Oja Yesu, haujachelewa. Hata kama uko katika miaka ya uzeeni, haujachelewa, uko na nafasi. Bwana atukuzwe. Yawezekana umekuwa kuairisha, umeishi kuairisha ya kwamba nitaokoka siku fulani. Siku ni leo. Bwana atukuzwe.
Amen.
Siku ni leo, hakuna siku nyingine.
Amina.
Na yale dhambi ama yale mambo ambayo umebebana nayo jioni ya leo, ukikutana na huyu Yesu unapata pumziko. Maandiko inasema ya kwamba Mathayo 11 mstari wa 28 na 29 na 30 pale kumalizia. Maandiko inasema ya kwamba mstari wake wa 28, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mukajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu na wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ya kwamba tuje kwa huyu Yesu, maana yeye atatusaidia kubeba ile mizigo ambayo tumeishi kubebana nayo. Yawezekana hata watu wa kwenu walikukataa, yawezekana watu wa kwenu walikuondokea, walikutupa kando, lakini jioni ya leo Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu ninyi ambao mumelemewa na mizigo, ninyi ambao msumbukao na kulemewa na mizigo mizito. Inasema ya kwamba tujivike nira yake na mzigo wake tuchukue, tuweke mizigo yake kwa Yesu, tuchukue mzigo wake, tujivike nira yake, maana mzigo wake ni mwepesi na laini. Haleluya.
Amen.
Sijui wewe unahitaji nini? Ni nani unagojea aje akuambie ya kwamba ukuje kwa Yesu? Jioni hii tumetumwa hapa, hatujakuja kama dini ya Full Gospel, lakini tumekuja ili tukuletee habari ya kwamba kuna Yesu anayeokoa, kuna Yesu anayebadilisha maisha, kuna Yesu unapokutana na yeye mambo yako yanakuwa shwari. Maandiko inasema ya kwamba wakati mmoja in the book of John chapter number 9, maandiko inasema Yesu akakutana na mtu mmoja ambaye tokea kuzaliwa kwake yeye alikuwa kipofu. Na maandiko inasema ya kwamba wale watu na wanafunzi wake wakaanza kuulizana ya kwamba ni makosa ya nani, nani aliyetenda dhambi? Yesu akawaambia ya kwamba mimi jambo hili limefanyika na ili Bwana ajitwalie utukufu. Hiyo hali ulipo nayo, uliko kwa hiyo hali imefanyika na ili jioni ya leo Yesu apate kujitwalia utukufu. Maandiko inasema ya kwamba huyo jamaa ambaye alikuwa kipofu, maandiko inasema Yesu akainama chini na akatema mate yake, akaifanya matope na akagusa macho ya yule jamaa, akamwambia uende Siloamu, na ile maana yake ni yeye aliyetumwa. Haleluya! Tumetumwa kwa mji huu wa Matisi tuje tukuambia ya kwamba hauhitaji kitu kingine, unahitaji Yesu, unahitaji Yesu peke yake, na ili ya kwamba maisha yako yawe na nafasi nyingine ya kuendelea, uwe mtu wa kutegemewa tena, uwe mtu wa kutumainiwa tena, uwe mtu ambaye ako na udhamana kwa sababu ya Yesu. Haleluya! Maandiko inasema huyu jamaa alipoenda akanawa katika mto Siloamu, maandiko inasema huyu jamaa macho yake yakafunguka, na wale Wafarisayo wakakasirika sana, wakamwambia hapana, unajua huyu jamaa ni mwenye dhambi, mtukuze Mungu. Yeye akasema mimi sitaki kujua, ninajua ya kwamba Yesu awe Mungu hawezi akasikia mwenye dhambi, lakini jambo moja ninalojua ya kwamba nilikuwa sioni, lakini sasa ninaona. Haleluya! Jambo gani unalohitaji na ili mkubali Yesu? Sisi ambao tuko hapa sio kazi tumekosa, lakini ni kazi tumepewa na Yesu, na ili ya kwamba tutangaze ya kwamba yuaja na yuaja hivi karibuni, hatakawia. Haleluya! Nafasi ni yako ambayo wewe umepewa uamuzi, na ili ya kwamba upate kuamua njia gani itakayokupendeza. Bwana atukuzwe.
Amen.
Jioni ya leo, yawezekana umeishi kusumbuka, yawezekana umelia kwa muda mrefu. Tuna suluhisho. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hatukuitishi kuku, hatukuitishi ng'ombe, hatukuitishi chochote kile.
Amen.
Hapana, tunaitisha tu wewe mwenyewe uje kwa Yesu. Bwana atukuzwe.
Ukiri kutoka ndani ya moyo wako, ukiri yeye Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kutoka pale maisha yako yanabadilika. Bwana atukuzwe, maana yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Yeye siye kama mwanadamu akanena uongo, lakini yeye ni Mungu aliye wa kweli. Maandiko inasema ya kwamba katika Zaburi 21 mstari wa kwanza na wa pili, ana inasema ya kwamba heri yule aliyesamehewa dhambi, haleluya, na kusitiriwa makosa yake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Heri yule ambaye amesamehewa dhambi. Amen. Haijalishi dhambi yako ilikuwa ya namna gani, lakini heri wewe ambaye umesamehewa dhambi. Hata wewe ambaye uko nje, nafasi hii imetengenezwa, tumeiweka kwa sababu yako, na ili uache kukaa nje, uingie ndani, umuoje huyu Yesu, utembee na Yesu, naye akubadilishe, akufanye kuwa mtu.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Na haijalishi ya kwamba ulikuwa ndani ukaondoka, lakini nafasi ipo, maana Mungu ambaye tunayemtumikia ana nafasi ya pili. Maandiko inasema in the book of Luke chapter number 15 from verse number 11, Yesu alipokuwa anapeana mfano, anaanza akasema ya kwamba palikuwa na kijana mmoja, palikuwa na mzee mmoja aliyekuwa na wana wawili, na kijana mmoja akaangalia akasema hapana, akaambia baba yake, "Nipe iliyo yangu." Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba yule jamaa, yule mzee akatoka na akaenda akagawia huyu kijana, na kijana akapewa iliyo yake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kama vile wewe ulipopewa iliyo yako. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini yeye Yesu, maana sio kama mwanadamu, anaweza akakupa nafasi nyingine, anaweza akakusamehe dhambi ambayo umeenda ukaifanya. Yesu anaweza akakusamehe. Ni kumkubali tu na kumwamini na kuanza kutembea na yeye. Maandiko inasema ya kwamba huyu kijana akaenda katika nchi ya ng'ambo, akaenda akatapanya mali yake na mambo ya uzinzi, mambo ambayo hayasiyofaa, lakini baadaye yale mali ikaisha, akakumbuka ya kwamba alipokuwa ameandikwa mahali ili ya kwamba achunge nguruwe, maandiko inasema ya kwamba alitamani akule pamoja na wale nguruwe, lakini lile halikufanyika. Lakini siku moja, mstari wake wa 17, maandiko inasema ya kwamba akazingatia moyoni mwake, akajiuliza ya kwamba ni baba yangu ako na watumwa wangapi? Nitarudi nyumbani, hata kama sitafanywa kuwa mwana, maana ya mwana nilichukua na nimeharibu. Hata kama nitafanywa kuwa mtumwa, nitarudi nyumbani. Haleluya! Jioni ya leo unaweza rejelea nyumbani, unaweza kuja kwa Yesu, haujachelewa. Rudi nyumbani, maana huyu kijana aliporudi nyumbani alishinjiwa yule ng'ombe aliyenona, alishinjiwa, akavalishwa pete, akavalishwa mavazi mazuri, kwa sababu tu ya kurejea nyumbani. Hata nawe jioni ya leo, rejea nyumbani, uanze kumtumikia huyu Mungu, uanze kutembea na huyu Mungu, uanze kuongozwa, ujipeane maisha yako kwa huyu Mungu, na ili apate kukuongoza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ningeliomba ya kwamba wewe uko pale haujamtambua Kristo.
Amen.
Yawezekana unasema ninaenda church, lile halikusaidii, maana kama moyo wako haujaupeana kwa Yesu, lile halitakusaidia. Tunataka tukupe nafasi, na ili ya kwamba upate kumjua Yesu.
Yes.
Ningeomba ya kwamba sisi tulio mbali tuweze kukaribia, na ili ya kwamba tupate kuomba na nyinyi. Wewe ambaye haujamjua Kristo, naomba ya kwamba upate kukaribia hapa, usiogope, usiaibikie huyu Yesu.
Yes.
Ninapomleta mchungaji wetu, Naomba ya kwamba wewe ambaye hautamtambua Yesu, karibia hapa, na ninaamini ya kwamba siku ya leo, maana tuna Mungu ambaye yeye haangalii sura kama wanadamu, yeye ni Mungu wa kweli, atakurehemu na utapata kuwa mtu ambaye wa kumtumikia. Ninapomwalika mchungaji wetu na ili apate kuomba na wewe, nanyi ambao mlio mbali mpate kukaribia.
Amen. Ningeomba wale wako pale tusonge, wale wako pale barabarani. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Njoo kwake Yesu uokolewe. Yesu ni daraja ya kuvuka mto, ukitaka kuona ng'ambo ya pili, njoo kwake Yesu nawe uokolewe. Wapendwa, kuna matumaini ndani ya Yesu. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ayubu 14 ya kwamba kwani kuna matumaini kwa mti, hata ukikatwa unaweza chibuka tena. Yawezekana pombe imekata maisha yako, yawezekana ulafi imekata maisha yako, yawezekana anasa imekata maisha yako. Yesu amekuja ili uchibuke tena. Yesu amekuja ili ung'ae tena. Tunawaalika wazee, vijana na wamama kwa Yesu, maana kuna matumaini. Ikiwa bado uko pale na ungependa kumpa Yesu maisha yako, karibu katika jina la Yesu. Nashukuru kwa hao waliofika. Unaweza ona tu wako hivi, lakini Yesu atawabadilisha. Yesu atawakomboa. Yesu atavunja kazi za shetani ambazo zimetawala maisha yao. Amen. Nataka mrudie maombi haya, na wewe ukiwa mbali na ungependa kuokoka, labda unashindwa kutoka mahali ulipo, unaweza rudia maombi haya pamoja nami na Yesu atakuokoa. Sema, Bwana Yesu, ninatambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na ulikufa kwa ajili yangu ili niokolewe. Mchana wa leo nakukaribisha katika moyo wangu na katika maisha yangu. Unisamehe dhambi, unikomboe, unibadilishe, nipe matumaini na uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninakutukuza na kukuheshimu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wapendwa hawa wamesikia mwaliko na wakakubali kuja kwako Bwana Yesu. Biblia inasema wewe ndiye uzima na wewe ndiye matumaini yetu. Naomba kuanzia leo wakawe na uzima na matumaini. Kila dhambi na kila uwezo wa dhambi uliotawala maisha yao ikavunjike katika jina la Yesu. Tunaomba wema wako na uzuri wako ukawe katika maisha yao. Tunaomba Roho Mtakatifu akaingie katika maisha yao na kuwaongoza na kuwatawala ili kuishie siku zote za maisha yao. Tunampinga shetani na kazi zake juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Tunaomba damu ya mwana kondoo ikawatakaze na ikawahifadhi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.